Sisi ni Asalo TV, tunakupa habari zote muhimu Tanzania. Ukisubscribe kisha ukabonyeza alama ya kengele, Tanzania itakuwa kiganjani mwako. Asalo TV, tunalianzisha, tunalimaliza.
Majina naitwa Monica, ni mkazi wa Ngaramtoni, nafanya kazi ya mantilie, ni hotelini. Mimi huwa napenda kusambaza vyakula na supply kwa wateja wangu. Kwa hiyo changamoto tulionayo upande wa haya maji, kwanza yanaleta uchafu kama unavyoona. Haya makopo haya yanajaa hapo. Ndo kama hivyo unakuta hata mtu anaweza katoka huko akaja akamwaga uchafu hapa, maana si anakuta labda yani maji tu yamekaa ovyo. Alafu changamoto ya pili, wangeweka mtaro ili haya maji yaweze kuondoka yasisimame hapo. Maana kama jana kweli alikuwa amekuja kijana hapo akasimama pale hivi kwenye ile culvert kidogo akateleza akadumbukia kwenye hayo maji. Akafanyiwa msaada hapo akawa amesaidiwa ametoka. Kwa hiyo yani wangetusaidia tu kama kweli wameamua kutengeneza barabara, serikali itusaidie kuweka mitaro, maji machafu yaende yasisimame kama hivyo. Maana hapo hivi sasa hivi ni mvua imenyesha hii leo jana, lakini maji yananuka.
Sawa, wewe unasambaza chakula, pengine sasa kwa biashara yako hii maji inaweza ikakuathiri vipi hasa kwa wateja wako kula sehemu pachafu? Karibu.
Hawataweza kula sehemu kama hii. Yaani inaathiri kwa kiasi kikubwa, maana si ana harufu ya kutosha. Wengi wanapenda saa nyingine kuja ofisini kule, wanakuja kula kule kwa sababu ya haya maji. Na unakuta sasa wengi ni madereva bodaboda kama hivi, wanapenda kula hapa, napenda niwaletee ili wale hapa, wakimaliza chapo wamepata mteja anaondoka.
Mimi naitwa Lot Pendaeli, ni mkazi wa Saitabau, kata ya Tarakwa. Hapa Ngaramtoni nipo kwa ajili ya kazi zangu. Mimi ni dereva pikipiki hapa, dereva toyo. Bwana, hapa kero tunayopata sana sana ni haya maji ambayo nafikiri ni TANROADS naweza kusema wamesababisha, kwa sababu walikuwa katika ujenzi wa barabara, kutengeneza barabara hapa, lakini mwisho wa siku hatua waliofikia ni hapa katika kazi zao. Kero kubwa sana ni haya maji. Haya maji inafika kipindi inanuka sana kwa sababu yametuama hapa hivi. Hapa kama unavyoona walikuwa wametengeneza, nafikiri walikuwa na nia ya kutengenezea mfereji kwa ajili ya haya maji kwenda kule anakoenda, lakini hawakuweza kufanya hivi. Haya maji hapa kila siku yamekuwa kama mazalia ya mbu, kwa sababu mbu wamekuwa wengi sana hapa. Na haya maji yananuka sana. Kuna kipindi unashindwa kukaa hadi hapa kufanya kazi vizuri kwa sababu haya maji yananuka sana hapa. Kwa hiyo ninachoiomba serikali ya hapa au serikali nzima kwa ujumla, watu waangalie hapa, waangalie hili jambo hapa, kwa sababu kwa kweli linakera. Jana usiku kuna mtu amekuja hapa na baiskeli yake ameogelea hapa, amezama hapa. Tumefanya kama kumuokoa, kwa sababu kama tusingekuwa hapa karibu, nafikiri angeweza hata kupoteza maisha.
Jina naitwa Zakayo Samuel, ni mjasiria mdogo wa hili eneo. Hii ni kero kubwa sana kwa sababu kwanza ni chanzo cha malazi madogo madogo kama vile kipindupindu, na pia hii kitu ukiangalia mitaro ilivyoelekezwa au makalavati yalivyojengwa na wakandarasi, hatukuona mwendelezo wa hiki kitu kilichofanyika. Kwa hiyo ukiangalia madhara yake sasa yanayokuja kutupata sisi kama wakazi wa hili eneo ni kama ajali ndogo. Kwa mfano jana mida kama ya saa 10 kasoro hivi imetokea ajali ndogo. Ni kijana mmoja alikuwa anaendesha baskeli, kwa bahati mbaya akajikuta anadondokea humu, unanielewa? Kwa hiyo watu waliokuwepo karibu ndo walijaribu kumuokoa. Kwa hiyo kama angekuta labda mtu mwingine amelewa, pengine madhara makubwa angefanya nini, yangetokea. Lakini tunachoangalia kitu kingine ni kwamba haya maji, tuna watoto wadogo. Ukiangalia kama mtoto kama yule pale, mtoto anapita pale, can you imagine yuko peke yake. Kwa hiyo anaweza kwa bahati mbaya akateleza hapa, akadondokea. Mtoto kama huyo hana uwezo wa kujiokoa kwa sababu maji yana kina kirefu. Kwa hiyo yana madhara makubwa zaidi, unaona. Kwa hiyo sisi kwa upande wetu tunaona maji yana madhara, na serikali kama ya mtaa au serikali ya kijiji inao wajibu wa kuangalia wananchi wake ambao wanazunguka ile eneo kwa ajili ya usalama wao. Serikali isisubiri kwanza tukio litokee au waone mtu amepata madhara ndio waje washughulikie hili jambo. Kwa hiyo sisi tunaishauri serikali ya Ya mtaa au kijiji, viongozi waliopo, madiwani wapo, waje waangalie hili tatizo. Hili tatizo ni kubwa, sio tatizo dogo, lina madhara makubwa hata kwa upande wa vyombo vya moto. Kuna gari, kuna vyombo hivi vya moto kama pikipiki pia vinaweza kwa bahati mbaya, unaona, kwa sababu ajali huwa zinatokea. Kwa hiyo sisi tunashauri sana viongozi waje waone namna ya kutengeneza mchepuko wa haya maji. Kama wanaona kwamba mradi bado hauna dalili ya kuendelea, waangalie namna ya kuchepusha haya maji, kwa sababu haya maji yanatokea huko kwa juu, unanielewa? Wamlete mkandarasi yeye mwenyewe, kwa sababu yeye ndo amefanya tafiti ya jinsi ya kuelekeza maji ataelekea wapi. Mkandarasi aje atoe ushauri wake au wamwelekeze kwamba haya maji yanatakiwa yaelekee wapi. Unanielewa bwana mtangazaji? Kwa hiyo ni kitu kama hicho. Mimi nafikiria wito mkubwa ni kwa viongozi wetu, na sio kwamba waone hili tatizo, tatizo lipo. Sasa naamini sisi serikali yetu mpaka yatokee matatizo ndio wale wanapokuja kuangalia kwamba kuna tatizo limetokea. Mimi ndio maoni yangu hayo mheshimiwa.
Sisi ni Asalo TV, tunakupa habari zote muhimu Tanzania. Ukisubscribe kisha ukabonyeza alama ya kengele, Tanzania itakuwa kiganjani mwako. Asalo TV, tunalianzisha, tunalimaliza.